We are joined by a broad group of the Tanzanian artist community, along with one of our senior portraiture artists from Ireland, Mick O'Dea. And we are here together on a celebration and a collaboration between artists and activists. The purpose of this activity, as I say, is to bring together activists in the feminist movement in Tanzania, and an opportunity for artists to capture their portraits, to capture some of their character and personality, so that we can start creating a collection of portraits of strong women activists in Tanzania. This is part of the Embassy of Ireland's celebration, the 16 Days of Activism Against Gender-Based Violence. And part of the work we're doing on gender is making sure that women that are in the space, in public space, and women that are fighting for the rights of other young women, that we have an opportunity to celebrate them through portraiture.
The great thing about art and about painting in particular, but any of the art forms, is that it's a universal language and it also brings people together. My message is just be patient, listen, respect. People should respect each other, regardless of gender.
My grandfather is Mr. Raza. This program is really beneficial because it's a reminder. Don't be afraid to step up. Don't be afraid to be different. You know, cultural taboos, they're there. But if they act as a barrier to block you from reaching your goals, you're always going to be trampled by not just men, but other women who are more confident than you in achieving their goals. Do you. Do what makes you happy. It doesn't matter if other people view you in a different perspective. Just be yourself. This world is changing. It's not the same world where men are everything. Women nowadays are admired very much because they had the courage to step up. Redirect your focus on something that you're more confident with, that you think you can perform well. It doesn't have to be academics. You think you're good at arts. You think you're good in music. You have talented hands. Put that talent into use and the world will know you.
I don't think we should wait for 16 days in a year to do it. I don't think we need 16 days to do it. I think we should do it every day. I think every day you should wake up and recognize the contribution of different people in your life or in your space or in your work, particularly if they're women. And it's not to say that it hasn't been happening. It's just the fact that we have not had the platform to do it. Women are there every day. It's your mother, it's your sister, it's your daughter, you get, yeah? So I think we should do this every day. I think the softer approach of wrapping things in blankets has not worked so far, because we still experience abuse, we still experience women suffering, you get. So I think right now we just need to be overt. We just need to be able to tell a man, yo, this is not right. This is not how you treat another human being. And I don't think we should look at it from a perspective of this is a woman or whatnot. Just say, if it was you being treated like this, if it was you being spoken like that, you will not appreciate it. You get? So I think the softer approach we've been doing that. That's what we've been doing. We've been using methalis, we've been using mashairis, we've been using songs to sugarcoat the actual problem. But it's not working because we still experience these things. We must just treat each other equally. Equity though, yeah? So now we must just be harsh. Sorry, you spoke to me rudely. Please don't do that again. Please don't beat your wife. Please don't curse at your daughter. Please don't tell your daughter she can't run. Don't tell your daughter she can't box. Black and white. I think now we just must do black and white. Yeah. There's no point in sugarcoating things. I think for here, it's important the government sets the tone, and the right one, the right tone for us to follow. And we need to see more of that. We need to see visibly more of that.
Sisi kama wanaume, na mimi nikiwepo, kwa sababu na mimi pia ni baba. Cha kwanza ni kumuona mwanamke kama sehemu ya Mungu. Mungu unaweza ukaweka katika sehemu tofauti tofauti, kwa sababu Mungu ni nguvu au Mungu ni hofu. Mungu ni heshima. Mungu ni kila kitu. Kwa hiyo ukimwona mwanamke ukimpa heshima, ukimpa hivyo vyote hivyo, unakuwa wewe mwenyewe umejitendea haki.
Nilikuwa naomba wazidi kujitokeza, wazidi kujiamini wasichana kwenye kile kitu ambacho wanachokifanya. Kwa mfano mimi kipindi naanza ilikuwa ni changamoto kutoka mbele za watu kuonyesha mimi ni hiki nimefanya, kwa sababu hata ile jamii pia ilikuwa inaamini kuwa kazi fulani ni za jinsia fulani. Kwa hiyo ukiona mtoto wa kike unasema wewe mtoto wa kike huko umeenda kufanya nini, wakati hizo kazi ni za wanaume. Kwa hiyo ilikuwa kidogo changamoto, lakini sikukata tamaa, nikakomaa mpaka sasa hivi nilipofikia. Kwa hiyo wao wanachotakiwa waendelee kuamini kwenye kile ambacho wanakipenda, waamini kwenye kile wanachokifanya, tena wafanye kwa juhudi. Wakati mwingine mazingira ya kazi yanakufanya ujitengeneze na wewe uwe kama wa kiume ili uendane nao. Ujumbe wangu kwa wasichana, kwa jamii, wazazi, wakiona kuna kitu ndani ya mtoto ambacho wanaweza kukiendeleza, wakiendeleze, wasiache kitu kikapotea hivi, kwa sababu unakuta mtoto anakuwa ana kipaji, lakini mzazi anakuwa anaona yule mtoto kama anaenda njia ambayo sio sahihi. Kwa hiyo inakuwa kidogo ina shida hapo. Mimi nisingesapotiwa na mzazi wangu, nisingefikia hapa. Mzazi wangu alikuwa ananisapoti, alikuwa anaona kuna kitu ndani yangu, alikuwa anaona huyu atakuwa mchoraji, alikuwa ananiletea karatasi, ananiletea penseli, ananiletea na rangi, anashika. Yaani wakati ule nilikuwa naona kama nacheza, lakini kumbe alikuwa anakijenga kitu kikubwa ndani yangu.
Sanaa hii ni nzuri, lakini kwa bahati mbaya hapa kwetu haitiliwi mkazo sana. Hapa tunapozungumzia sanaa mara nyingi inakuwa ni muziki na filamu, lakini si katika uchoraji. Wachoraji wazuri sana ambao wa kuinukia, tunaita young upcoming artist, wako wengi na wanachora uzuri, lakini tungeiomba serikali ifikirie jambo hili na iweze kuwatafutia mahali maalumu kama gallery au mahali wakaweza kuonesha kazi zao na kuziuza.
Sanaa inaweza ikatumika kusambaza ujumbe kama huu, na ndio kazi ya sanaa. Sanaa haishii tu katika kuwa pambo au kupendezesha kitu. Saa ingine sanaa ni kitu kwa ajili ya kutoa ujumbe katika jamii, na ndivyo maana halisi ya sanaa inavyotakiwa itumike.
Closing remarks, just to thank everybody for being so open to this initiative, and to thank Mick O'Dea, who took time out of his international travel program to come to Tanzania and to participate and lead some of this on behalf of the embassy. We're really privileged. Tomorrow he heads to Bagamoyo, then he goes up to Arusha to interact with some of the Maasai women activists and take portraits up there. We are heading into the season of the 16 Days of Activism Against Gender-Based Violence. But it's 16 days where we kind of think deeply about gender-based violence, but it's 365 days.